E bana, hii ni time nyingine tena ya Stories za Town. Big shout out nyingi sana kwa wote ambao umeendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2. Mmetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi naitwa Nicky Toes na hii ni chapter nyingine na kufungulia kibabe kabisa. Kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na producers, na kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii producers wamekuwa wakijitapa, na tumeona juzi kati hapa Estukizi anasema ni producer bora wa muda wote, lakini pia ndo producer namba moja kwa sasa. Hivyo ndivyo ambavyo yeye alisema. Lakini siku ya jana ilifanyika interview ambapo msanii ama mkongwe wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania na mzungumzia Juma Nature alifanyiwa mahojiano, na moja swali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na Master J kama ni producer mkali, na kiukweli Juma Nature yeye kupindisha mambo. Juma Nature anasema kuwa Master si producer mkali, bali tu alinunuliwa vifaa na baba yake na vitu kama hivyo, ila kwa producer mkali yeye sio producer mkali kabisa. Lakini baadhi ya comments za watu wakawa wanasema kitu ambacho anasema Juma Nature si sahihi. Unajua kila mtu alikuwa anaongea kwa upande wake vile ambavyo anahisi, au sio? Lakini pia watu ambao walikuwa upande wa Master J wakamtolea ama wakatolea hadi mfano wimbo ambao Lady Jaydee aliimba akamshirikisha Juma Nature, na mtu ambaye aliproduce ule wimbo alikuwa ni Master J. So wengi wanasema Juma Nature maybe alikuwa anaongea hivi akiwa amelewa na vitu kama hivyo, lakini Master mwenyewe hakutaka kukaa mbali kabisa na hiyo kauli ama hakutaka kabisa impite, naye akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na akamjibu Juma Nature kupitia hiyo kauli ambayo yeye amesema kuwa yeye si producer mkali ama si producer noma. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Master J alienda akachapisha ujumbe mrefu sana akimjibu Juma Nature kumradhi kwa kile ambacho yeye alikizungumza kuwa yeye si producer mkali. Sasa Master kupitia ukurasa wake wa Instagram alienda akaandika hivi: hebu tumsikilize legendary Sir Nature, alafu akapost hiyo video, ndio kupostia baadaye sauti umsikie Juma Nature kati anazungumza hicho ambacho amekizungumza kuhusiana na Master J. Master akaenda kaandika, haya, hizi ni production zote alifanya nani? Yani Master anasema yani Master alienda akazitaja zile ngoma ambazo aliziproduce ama alizifanyia production, akasema, akaendelea kwa kuandika, wengine walishatangulia mbele yake, lakini wengi bado wapo kwenye hiyo, tunaweza kuuliza Sugu albamu 5, yani kwamba Master J aliproduce album 5 za Sugu, lakini pia Lady Jaydee, Ngwea RP, Fid Q, Joh Makini, East Coast Team, Wagosi wa Kaya, Soggy Doggy, Johnny Walker RP, Mr. Ebo RP, Dully Sykes, Mheshimiwa Temba, Mchizi Moxie, Dick Knob, Mwasiti, TID, Q Chief, Mike T, University Corner, Professor J, Hadi Blasters Crew, Afande Sele, Raisi, Kwanza Unit, RP D Rob, Diplomatiz, Unique Sisters, Mr. Paul na kuendelea. Hawa ni watu ambao Master aliwa mention ambao amefanya nao kazi ama ameproduce ngoma zao, lakini pia akaendelea kwa kuandika, na bado kuna production hizi ambazo hizi hapa kwa kushirikiana na legendary sound engineer Marion Linje, Twanga Pepeta FM Academia, DDC Mlimani Park, Msondo Ngoma Music Band, TOT Band, TOT Taarab, TOT Choir, Akudo Sound, Diamond Sound Band, Chuchu Band, Hamza Kalala Band, Kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, Lutheran Church, Hakuna Mwingine Kama Wewe, Marehemu Nasma Khamis, Sanam la Mchelini, Mtu Mzima Hovyo na kuendelea. Yani Master anataja zile ngoma ambazo ameshirikiana, pia ukiachana na zile ambazo amezifanya mwenyewe, kuna hizo ambazo ameshirikiana ama amefanya production na watu wengine. Master akaendelea pia kwa kumalizia na wimbo wa Lady Jaydee Umuhimu Wako featuring Nature. Yani akataja na ule wimbo ambao Lady Jaydee aliimba akiwa amemshirikisha Sir Nature, ambao huo huo aliproduce yeye Master J. So kidizani kama Master anajaribu kumprove Juma Nature kuwa mwamba mbona kama hayuko sawa. Lakini pia JD naye akaenda akacomment pale chini akasema, kaka, kwani ulimchamba kiroboto, mbona kakuamkia hivi? So kidizani kama unaona kuna kitu kama hakiko sawa, whether kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Sir Nature pamoja na Master J ambacho watu hawakijui, mpaka Sir Nature anafika anasema mwamba si producer mzuri, bali alinunuliwa tu vifaa na wazazi wake na vitu kama hivyo, kanafanya janja janja. Lakini pia umeona hapo Lady Jaydee naye amekuja amecomment anasema, baba vipi, ulimchamba kiroboto, mbona amekuamulia hivi? So Hizo ni vitu ambavyo vipo mitandaoni kwa sasa hivi. Mimi ningependa nione comment yako hapo chini, lakini pia nafahamu unajua mziki wewe. Unaweza ukanitajia ngoma ambazo wewe unazijua personally ambazo Master J ameziproduce. Lakini pia kwa hiki ambacho Saneche amekisema, nadhani kuna nini ambacho kinaendelea baina yao. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Kama bado haujasubscribe hapo chini, subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakusogezea karibu. Lakini pia michongo bado ipo pmbet.co.tz. Ukienda kutembelea website yako kuna nafasi ya kujishindia magari, kuna Toyota Harrier, lakini pia kuna IST ambayo hii kwa wale wanetu watoa mikeka, lakini pia hii Toyota Harrier ipo kwa wale wanetu ambao wamekuwa wakicheza games mbalimbali ya Vieta na nyinginezo nyingi. Mpaka baadaye, bye bye.